Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Na kitu kimoja ambacho bila shaka watu wengi watataka kufahamu, kuna kipindi mmekuja mkakamata sana kama mlivyoongea, alafu nini kilitokea kikapelekea nyie kusambaratika na kila mmoja kushika 50 zake?
Yeah.
Ningependa kwanza Josh unipe kauli yako kuhusiana na hilo.
Hapo tunangoja sana.
We, okay. Nilikuwa najua hiyo swali itakuja.
Kamati inasubiria.
So but yeah, we've tumei lay out yote kwa EP yetu.
Sisi tunakuuliza hapa kwenye mambo mseto.
So tunaanza na introduction.
Umepanic bro.
No, sijapanic.
Ah, twende kazi.
Sema story nzima kwa sababu siwezi elezea yote hapa, but tukiangalia kwa YouTube channel yetu AJTV, we talk a lot about that, what happened.
But what happened?
But kuisimulia tu kwa ufupi, wacha tuseme tuliingia into a desperate place, just to be honest, because Tuva uko kwa industry, you know the kind of demands that the industry has.
Kwa msikilizaji wa mseto. Ndio.
First of all, kulikuwa na a lot of noise around Amos and Josh. So you guys need to do this kind of music. Na kumbuka tulikuwa tunaambiwa mkifanya a lot of slow songs hamtaitwa end ya party, hamtaitwa nini. So we had to try and do some other type of music. So when we got into that, utapata, for example, Amos was not very comfortable with some of the things that were going on. Mimi naye on the other hand nilikuwa nimemeza hiyo story ya pop culture and showbiz and all that stuff.
Oh.
So unapata hakuna kiki, vitu kama hizo.
Makiki nini?
So actually hizo ndo vitu zilianzia hii shida yote. Then after a while tukapata kati yetu kuna mambo hatuelewani na producer, hatuelewani kati yetu, because tume lose focus. Now even kusort very little things or very little details becomes a difficult thing. And that's the problem of losing focus, kwa sababu direction yetu ilikuwa specific.
Aha. Okay, mimi nitachapa msumari kwenye kichwa chake.
Yeah.
Umesema kwamba kulikuwa na watu kuambia kwamba msipite hivi.
Yeah.
Who are these people? Na nani ambao walikuwa wanaambia kuhusiana kwamba jaribuni kiki, fanyeni hivi ndio mweze?
Yeah.
Who are these people you're talking about?
Kulikuwa na so many industry players, like hata wasanii, like fellow artists. Utasema nyinyi, first of all, mimi sijatoa wimbo for like so long, but I get more shows than you because I can't mention
Nani kama nani wewe? Nani walikwambia?
Tuwezi mention names.
names. But wanaambia
Sio mbaya kwani? Si ni advice.
Cafe.
but ni wasanii wakubwa wangekwambia sisi hatujatoa ngoma for a while, lakini sisi tunapata shows kualiko.
Ah.
Kwa nini? Kwa sababu yeye labda ameenda club amepiga mtu ngumi, unajua imeandikwa kwa ripoti, ama kuna kiki fulani inaendelea. Unaona?
Ah.
So sasa pia sisi tukajipata, especially mimi nilimeza sana hiyo story.
Wewe unasema wewe ulimeza, ulikubali. Tuje kwa Amos.
Personally nilikubali.
Amos.
Yeah.
Amos, kulingana na hii kauli ya ndugu yako hapa ni kana kwamba ni kulikuwa na matatizo pia binafsi, kutoelewana kati yenu, which is normal.
Yeah.
One thing ambayo ulikuwa hupendezi nao, Josh alikuwa anapenda kufanya na yeye ilikuwa inakubo. Mbaya kachangia kusema.
Sema tu, sema, it's okay.
Yeah. Mbaya akasema tu, hii afadhali tuishi tuachane.
I can't, I can't.
What was that?
To be honest, kuna lifestyle ya usanii yenye ya pop culture yenye ina propagate a lifestyle ya kuparty, women, drinking, vitu kaa hizo. Na nilikuwa uncomfortable nayo. Kwa showbiz haikuwa shida, but sasa ile ilifika place yenye it's a demand that we have to now start to live that way, to make music that attracts certain people, to do things in a certain way.
So Josh alikuwa mambo ya madem kwani?
It become uncomfortable. Ah?
Unamaanisha kwamba alikuwa
Si hiyo labda endeni kwa YouTube page yetu tumesimulia
wewe tuambie.
Ah, wewe uko hapa leo.
story yote, yeah?
Mbona tuende huko na uko hapa?
Wewe uko kwa hapa YouTube
Wewe uko tu hapa.
Yeah.
baadaye. Kwa mseto kuna msikilizaji anakusikia, sio wewe mwambie.
Yeah. So basically ni hiyo tu lifestyle ya usanii, yeah? Ya madem, pombe, sherehe, unaelewa?
But
So sasa hiyo ilikuwa mpaka inafaa kuwa part of our lives, not just the music. So hapo ndo nilikuwa na kidogo nikafeel siko comfortable nayo.
Ndio kaamua bana afadhali tuachane.
So haikukuwa ni kama tu kuachana, ilikuwa ni ile kama hiyo ndio path, mi nishaona, okay, nisha feel uncomfortable now. So vile tuna progress naweza jipata na sabotage vitu za Amos and Josh because nimekataa kufanya certain things ama kwenda certain places because si feel comfortable.
Ndio kasema acha tujite.
So niko na acha mi ni take a little break kidogo. Josh akafeel, mi acha nipige kitu, acha tuone palitafika.
During your break what were you doing?
I just went back to church. I went back to church. I continued serving. Na I did a few gospel songs. Kadhaa.
How was it? Do you think
Mbili nilizirelease, ziko huko nje, but the others bado ziko Ziko bado kwa shelf.
Nikuulize, wakati uko peke yako, do you feel like ulikuwa shine, star yako ina shine brighter ama ilikuwa imedim?
Yeah. Ilidim, of course.
Ilidim.
Yeah. Bible inasema one can only chase 1,000, but two can chase tens of thousands. Sile imeshikanisha effort, ideas za watu wengi, it works better and it works bigger because people have different perspectives and they see different things.
Okay, Josh, you
Yeah.
Yes, sir.
even changed your name.
Yeah.
Ulijiita Manio.
Money, yo, yo, yo. Yeah. It's still there.
Kwanza, what was the reason for changing that name?
It had a meaning. It had a meaning, and funny enough, meaning yake ikuwa mbaya. It has a very deep meaning to me. It's only that I was not living for the meaning.
Manio. Tell us the meaning.
The meaning was, ukinotice I kwa Manio muiandika ikiwa ndogo. So humanity is bigger than me. That is what it meant. I wanted to do things for humanity. That's why my first song was called Ordinary Folk. Yenye nilifanya peke yangu. Ilikuwa tu inaongea about how we should look at each other differently as human beings.
Okay.
Yes.
Now that you are Amos and Josh, are you still Manio?
I'm still Manio. Still a name that I...
So does this mean kwamba bado unaendekeza your solo project?
No, no. That has taken a backseat because it's obvious that we were just meant to do music in a certain direction and together, and it is stronger that way.
You've killed that.
So ametake a backseat.
So Manio ametake a back seat. Sasa ni Josh.
Yes. Manio anafanya vitu zingine.
So how was it kama solo?
It was interesting. It was hard.
What was the Kadot?
Like kwa hiyo nini yetu
Jamaa alihangaika.
Kidole kimoja kiu chana kwambia wewe.
ni ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo virtual experience yetu yenye it's on YouTube, tunasema, nilikuwa naambia Amos, my music definitely invested more. Nilikuwa nimepatana na watu fulani, I invested more. There was a bigger budget ya video, sijui nini nini, but still it didn't feel good, it didn't work, it just didn't work.
Haikuwa better kama vile ingefaa. Kwa sababu watu walikuwa wamezoea Amos and Josh.
Yes.
Sasa kumuona Josh Manio.
Actually hata nilikuwa natoa ngoma naambiwa hii verse Amos angefanya hii verse, hii ngoma ingeweza.
That is.
Were you in touch?
So me, I wasn't.
Were you guys in touch ama pia mlikuja?
After there's a period I was not in church.
Were you in touch with him?
Then I went back to church.
Okay. You're not in church.
Yes.
Were you in touch with him?
In touch, yes.
In touch, yes.
You're always in touch.
Oh, yeah.
Yeah.
Yes.
But kanisani uliondoka, bro.
Yeah.
Alikuwa kuji huyu, nilikuwa namuombea bana.
Is there anyone who really pushed for you guys to come back?
Nilihepa church.
There's always that one person who anawaambia kama ndio muzadi anasema acheni jokes by the way.
Oh, good. Rudini.
Hebu rudini mfanye kazi.
Mzazi tu ndo alifanya hiyo kazi.
Okay.
Actually,
Eh?
Yeah.
na pia life pushed us together because mi nilienda njia zangu,
Yeah, pia life.
Eh.
and I remember there's this day that I was feeling very tired of life. And this is to anyone.
Eh?
Yeah, I was very tired of life. I was really depressed.
Can you say you were depressed? Yeah.
Yeah.
Yes, I was very depressed.
Aha.
Whoa.
I was very tired. So I called my friends, Amos, and he's part of my, that's what I'm telling you, he's my brother. So I called my circle of friends, put them together, and I told them what was going on. And nakumbuka wakinishikilia kwa balcony, wakiniambia, msee, you can't quit.
Eh?
You can't quit.
Kwa ulikuwa unataka kujirusha?
Nilikuwa nimechoka.
Ulikuwa unataka kujirusha?
Nilikuwa nimechoka na life too.
Are you serious?
Yeah.
Yeah.
To the point that you wanted to commit.
Yeah.
You're about to commit suicide.
Oh, you never got to that
No,
Not really.
point.
I never got to that point, but my heart was very tired.
But you're almost.
Yeah.
It gets there.
So,
But nini likuleta?
personal stuff too. Family, nini, nini, my own personal stuff. The things that I got myself into.
How is your family though? How is your family though?
My family is okay.
Mke wako?
That is a long story. Why did I bring this up? But yeah, that's a long story.
Hey.
I was to bring it up, but just tell me in kwa ufupi tu.
Check.
Let me just put it this way. Life happens. We didn't agree. We didn't agree, and that's okay. And I think that's something that we need to learn, especially as young people.
What happened, bro?
If you don't agree, you've not agreed.
What happened?
Yeah, because I noticed the posting stopped and everything.
Yeah.
Ulitoa picha, sijaona picha zake kwenye.
Yeah, we just didn't agree.
Hamna kabisa.
Like, tulikuwa na different...
So mmedivorce ama mmeseparate ama mapenzi yaliisha ndo kwisha?
I was not even officially married.
Do you regret?
We were just staying together.
Do you regret?
No, I don't regret. It taught me a lot.
What did you, biggest lesson?
I got a beautiful baby. Yeah, so
Biggest lesson was?
the biggest lesson was you need to keep your roots together. Your basics are very important. You can't disconnect from what feeds you and what makes you Who you are and think that you can go out there and make it.
Nini ambayo ilikuwa hamku agree on specifically, ama ilikuwa inachangia nyinyi kutofautiana?
Kitu ambayo hatuku agree nayo.
Ambayo ilikuwa inapelekea nyinyi mnatofautiana. Was it lifestyle? Was it music?
Wacha tuseme exactly ni lifestyle. It was lifestyle.
Hers or yours?
I think mimi always kulikuwa na hiyo question ya you want to live real, you want to live impactful. Kulikuwa na hizo thoughts kwa akili yangu hata kama nimetoka church. Unaona? Because it was part of me. But sasa unapata pia kuna pia watu unapenda hiyo life ya limelight. Ya you have a YouTube channel, you have nini nini nini. So unapata all this kuvurutana, you have to pretend that you're happy and you're not happy.
Okay, so you're not happy in your relationship.
Unaona? Yes.
Mtoto wako now that hamko pamoja,
Believe ako sawa.
You believe ako sawa. That means umfuatilie.
Co-parenting, hamjaonana?
I've not, yes. Hatujaonana for a while, but ako sawa.
How often do you, and why are you not seeing your baby?
Because we still have differences.
Wow.
But it's a baby involved.
Yes.
But they still have differences.
But these things happen. It's all over.
Yes, they do happen. They do happen, by the way.
Haujafikiria kuchukua mtoto umlee?
Nishasema hata hapa, mlete nitamlea. I don't mind.